Sema out of knowledge a house is built.
Yes.
But through understanding it is established. So hakuna ndoa inaweza kudhibitika kama mtu hataki kuelewa mwenzake.
Naam.
Kila mtu anavuta kamba kwake. Mimi ninavuta kwangu na yeye anavuta kwake.
Naam. Kwake.
Na tukasema ya kwamba haya mambo tunafundisha ni yale general. Lakini bado tena itabidi umwelewe mwenzako as an individual. Manake Zack is not Mr. Ombima. Mr. Ombima is not mwana wa imani. You know, they are very different. Why? Inachangiwa na mazingira, vile walilelewa, vile walikuzwa, shule ulisoma, mwalimu yule alikufundisha.
Naam. Naam.
Mimi at form 1 nilikuwa naongea kizungu kizuri sana. Kwa nini? Tulifundishwa na wazungu. Niliingia form 1 nikapata mwalimu wangu wa English ni mzungu.
Mzungu.
So hakuna kitu anaweza kukuelezea kwa Kiluhya.
Yaani kila kitu ni Kiingereza pale.
Lazima tu ujue Kiingereza.
Aha.
So huwezi compare na mtu mwenye kuna form 1 ya hapa Bunyore, mwalimu bado anaeleza vitu zingine kwa Kinyore.
Form 1, form 1, form 1 ya mati. Form 1 ya mati.
Mwalimu anaeleza vitu kwa Kinyore.
Aha. Kwa Kimati pale. Aha.
Yeah, so we will be very different kwa sababu ya mazingira. So kando na haya tunafundisha, haya ni general, lakini take time to understand your spouse.
Naam.
Alafu pia past events zenye mtu alipitia ama mapigo.
Naam.
Kuna mtu anaweza pitia mapigo ama changamoto zaidi na zimuunda kuwe mtu fulani.
Naam.
Kuna mtu akipitia rough challenges, akishapita hizo challenges vitu zote anachukuanga rough. Akipita anapita tu nao rough. Lakini kuna watu ambao mazingira imewafanya wamekuwa like malenge tu.
Aha. Naam. Aha.
Yaani yeye ako tu mayai.
Mayai.
Yuko tu, yani kudekezwa, tule mtu wa kudekezwa.
Yuko tu. Kudekezwa ndio hiyo.
Aha.
Exactly. Kuna watu walilelewa wakidekezwa
Naam. Aha.
Kudekezwa tu.
Aha.
na kuna watu sisi ilikuwa inafika asubuhi kila mtu jitafutie.
Aha. Imagine boy. Imagine.
Ukiwa unarudi unalala.
Aha. Aha.
Na kuna watu unakaa tu hapo ndani, everything is given to you.
Aha. Naam. Kila kitu kiko pale. Aha.
Na kama unataka kitu unasema.
Aha. Na kinaletwa tu.
Dereva anatumwa, analeta.
Aha. Imagine bwana. Imagine. Mnaitanga au masofti.
Lakini si tuko unatembea utafute mapera, upitie kwa shamba yenye walitoa viazi utafute tafute.
Ebirombera. Najua hizo.
Sasa tuka grow kama tumeharden, unajitafutia.
Aha. Naam.
Na huyu mwingine alizoea kuletwa. So lazima ukae chini umuelewe. Ukishamwelewa, you come down to his or her level. Kutoka pale mtapata way forward.
Forward.
Lakini ukijiweka pale ati unataka akuwe kama wewe, by the way it is going to be very difficult.
Naam.
Yule mwanamke anang'ang'ana mume wake akuwe kama yeye, na mume anang'ang'ana you have to be like me. Hiyo ndoa itakuwa na shida.
Naam.
After all, I thank God. Sio rahisi Mungu ataleta watu wa same character, watu wa tabia moja wakuwe pamoja.
Inakuwa ngumu kidogo.
Na sasa haitakuwa sweet. Lazima kukuwe na mwingine mpole, mwingine haraka. Mwingine anaongea sana na huyu mwingine ni speed governor yake. Ukiongea sana unatulizwa. Ama unaongea unaongea then unagundua yule unaongelesha hajibu.
Naam.
So lazima tu you'll step down.
In fact tukiongea kuhusu the past life yenye mtu aliishi,
So
Naam.
mara nyingi ndizo huchangia changamoto kubwa katika ndoa. So lazima uelewe huyu mtu alipitia maisha gani. Kuna watu ambao walipitia maisha ya kuteswa.
Naam.
So yeye akiwa katika ndoa, ukifanya kitu kidogo anakumbukanga vile aliteswa. Yaani ananitesa tu kwa sababu niliteseka. Unaona? Na hata hujakusudia hivyo.
Naam.
So inakuwa ni vizuri uelewe the past life ya mtu. Ni vitu gani alipitia ndani. So ukishaelewa, when it reaches us at that point, utajua vile you'll maneuver out.
Naam.
Ndio sasa tukue na ile ndoa ya kufurahia. So you need to understand the past life ya mtu.
Ndio Mtume Paulo akasema in 1 Peter 3:7, he advised men to live in understanding with their husbands, with their wives. Mwanaume ambaye ataishi katika kuelewa kwa mke wake, maisha ya ndoa inakuwa tamu.
Naam.
Today we want to talk about women. Allow me to talk about women.
Mwanamke.
The wiring of a woman.
Kidogo mama, kidogo utanipatia kwa 1 minute. Wengine wakishajua past ile history ya mwenzake, sasa Mwingine mwenye anafikiria vingine tofauti atatumia hiyo kama tool ya kumshambulianga huyu kila siku. Na hiyo sasa haikuji vizuri.
Ndio tumesema do not use it as a tool.
Yes.
In fact, use it as a weapon to overcome the challenges you are going through.
A weapon. Yes. Okay. Tumia kama silaha.
Kurusha silaha ya kupiga kile ambacho kinataka kuwatenganisha.
For example, nilikuwa na a lady ambaye katika age akiwa mdogo alikuwa raped.
Sawa sawa.
Na huyu dada alikuwa anaishi akiona mwanaume anasikia ni kama damu imeanza kunini kwa mwili.
Anahofia.
Anahofia.
Ina yumba yumba.
So such a lady akiingia kwa marriage,
Naam.
Lazima aonyeshwe a lot of love.
lazima
Ndio aelewe kumbe wanaume wana mapenzi, ni watu wa upendo.
So lazima uunderstand na upate vile my wife anasema utatoa hiyo hali ndani mwake.
Naam.
Lakini bure utasema huyu kwa nyumba ikifika sijui nini anajikunyata tu anafanya nini? Hapana. Understand.
Yes.
Yeah.
Let us talk about women. Last time tulisema a woman is wired differently from a man. Na inaanza tu with even the physical composition of a woman and the physical composition of a man.
Yes. Amen.
Vile tu unaona mwanamke ako tofauti na mwanamume, vivyo hivyo hata pia katika mambo mengi wako tofauti. Na tungependa kuona baadhi ya hayo maneno. Hatutazingatia sana the physical, tunataka kuzingatia mambo ya social life ambayo yanafanya mwanaume akuwe tofauti na mwanamke. So in the wiring of a woman, katika kutengeneza mwanamke ama katika kuzingatia mwanamke, elewa ya kwamba mwanamke anapenda vitu vinne tu. Kitu cha kwanza mwanamke anapenda ni upendo. Mwanamke anapenda kuonyeshwa upendo. Mwanamke anapenda number 2, mawasiliano. Number 3, mwanamke anapenda uhusiano, relationship. And then number 3, a woman loves beauty.
Number 4,
Number 4, a woman loves beauty.
beauty.
Love, communication, relationship, beauty.
Relationships and beauty.
Hayo tu ndio maisha ya mwanamke yanazunguka tu hivyo vitu. Mambo ya miradi si part of a woman. Mwanamume ndiye atafanya miradi, alafu mimi nitafanya mambo ya urembo. Hivyo ndio inakuwa. Kitambo mwanamke afikirie ujenzi haikuangi rahisi. So I want to start by talking about love.
Yes.
Tuone kwa nini mwanamke anapenda upendo. Genesis chapter 2 verse 23. Tutasoma kitabu cha Mwanzo mlango wa 2 mstari wa 23. Mwanamke anadhamini sana upendo, na upendo ni zile hisia, strong feelings towards someone. So mwanamke anapenda akijua ya kwamba mwanamume ana hisia, strong feelings towards her. Hiyo inampatia, inamtuliza, inampatia tumaini, inamfanya akuwe na furaha. Yes, Genesis.
Genesis chapter 2 verse 23 inasema, Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu, na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume.
Yes. The first thing a woman was exposed to baada ya kuumbwa hivi ilikuwa upendo. Tunaona Adamu anaamuka na anasema, wow, this is bone of my
My bones,
Bones.
bones, flesh of my flesh.
my flesh,
She shall be called a woman.
a woman.
That was an expression of love in words.
Yes. Yeah.
Alitunga shairi.
Alimtungia shairi.
Naam.
Yaani kwa mwanamke kwa kuumbwa tu pap, kile kitu cha kwanza alikuwa exposed to was love.
Yes.
Na sasa hiyo ndio kitu mwanamke atazingatia juu ya kila kitu. Mwanamke anataka kuonyeshwa upendo na si kusema tu ni, yani kujulia kwa moyo. Unajua there are men who say, si mimi ninajua kwa roho yangu na kupenda. Hapana, mwanamke anataka you express that love in words. Ukikujanga tu umenyamaza anashindwa, You know, a woman would want to be confirmed to every day.
Yaani nafikiria kama Adamu angeanza, "Ah, hii ni kitu gani?"
Nani huyu?
Ingekuwa shida.
Nani huyu? But aliamuka na kumwonyesha upendo. Oh, wow.
Yes, hata I was to say that.
Yeah.
Ya kwamba Adamu alisema, "Wow."
Wow. This is now bone of my bones, flesh of my flesh.
Flesh.
She shall be called a woman. You know, it was an expression of love.
Yes.
So ile kitu ya kwanza mwanamke anakuwa exposed to is love. And anyway, when you want to marry a woman, Zach, what would be your first step?
Yes.
Si lazima Na lazima umwambie.
Lazima ule upendo. Lazima nimwambie.
Nakupenda bwana.
Ninakupenda. So a woman kama a man, kuanzia leo jua ya kwamba lazima udhibitishie mke wako kwamba unampenda kwa kutumia maneno kila saa. Ndio utapata mwanamke kila saa. I remember wakati tulikuwa tuna relate na mume wangu na hata vile tumeoana, kila mara mimi humuuliza, "Unanipenda kweli?" And sometimes he would wonder, "Ni nini?"
Naam.
Wakati tulikuwa kwanza, especially wakati tulikuwa tunachumbiana, "Do you really, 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 really love me? Do you really?" Yani unataka hiyo confirmation. And even when I am married, I would want that confirmation ya kwamba unanipenda, unanipenda na unanipenda na unanipenda.
Repeatedly.
Huwezi kuassume kwamba kwa sababu unajua kuna wanaume wanasema, "Si nimekuletea chakula? Si nimekununulia manguo? Huyu mwanamke ananitafutanga nini?
Na nimemfanyia kila kitu."
Na nimemfanyia kila kitu. It's not about the first instinct of a woman haikukuwa vitu.
Naam.
Hatuoni Adamu akimchinjia ng'ombe. The first thing yenye alimfanyia ni kumwonyesha upendo. Na hiyo ndio ilikuwa mfano inatakana tufuate kama wanaume.
Naam.
The first thing uta make sure ni ya kwamba unathibitishia mke wako kila siku ya kwamba unampenda.
Unampenda.
Mueleze kwa maneno.
Naam.
Haya maneno si ya side chick. It is shocking ya kwamba wanaume wengi akiwa na mpango wa kando, hapo ndio atamwaga roho kabisa.
Yote iko pale.
Na kutuma messages pa, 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 pa. Hizo messages sent to your wife every morning, during the day and evening. Just tell her, "I love you, I love you, I love you, and you are the only one that I love. My only omena." You know women love sweet
My only jigiji.
My only omena in Lake Victoria.
Nyanya.
My only bean in my githeri.
Yes.
Mama, Wangu saa ingine, wangu si anaishi nje, mi naishi hapa.
Only Britain.
Saa ingine huwa anachukua siku moja tu nimpigie simu na nimwambie tu vile nampenda. Yaani ni describe ni njia gani nampenda sana. Nachukua hata dakika 30, nawekanga airtime ya kutosha. Nimpigie tu nimwambie nakupenda, nakupenda, hii mambo yote.
I love you.
Hakuna neno ingine tutasema. Ni hiyo tu kumpenda.
Si miradi, Sio kumkosoa,
Si miradi.
Sio mambo ingine.
Sio kumweleza vile amekosea.
Mpaka yeye mwisho tukimaliza simu, yani ni kama stima imempotelea kule. Ni kweli. Hii maneno unasema kweli? Kweli mimi naona.
If you are listening, you are a man and you have never done this.
Yeah.
Jaribu tu. Labda kama huwezi kuexpress kwa maneno, you can try it kwa kutuma ujumbe.
Ujumbe.
Mliachana tu asubuhi vizuri, ikifika saa 4, mwambie, mtumie ujumbe, mwambie, "Darling, I love you."
Naam.
Ikifika saa 7, mwambie, "You are the only one I'm thinking of." Ikifika saa 10, mwambie, "You are in my mind."
Naam.
Alafu ukirudi jioni uone environment vile itakuwa. It will be different. Some of the things you are struggling with, it's because you have not proved to this woman ya kwamba unampenda.
Unampenda.
Ukiingia kwa nyumba, "Mwah, I love you. Mwah, you are the only one." You know, just express love, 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 love. Kwa nini watu wanapenda kuexpress anger? Wanapenda kuexpress, you know, ile roughness, ukali. A woman hakukuwa exposed kwa ukali in the beginning.
Yes.
Ukimexpose kwa ukali, hapo ndio sasa shida inaanzia. Na and when a woman discovers that she's not the one who occupies her husband's heart, akigundua ya kwamba, yani, roho yako si yeye ako ndani, kuna kitu kingine ama mtu mwingine ana occupy your heart, she will fight that thing. Akigundua tu inawezekana kwamba upendo wako kwake umeupeleka kwa mama.
So that ukikuja jioni straight kwa mama. Unakaa huko, unarudi kwa nyumba saa 6, unalala, unaenda kukunywa huko chai. Huwa ako na feeling ya kwamba then si mimi nina occupy moyo wa huyu mwanamume, it is the mother. And you know what a woman will do? She will start fighting your mother. Akigundua tu wale colleagues wako ndio wana occupy your heart kila mara, colleagues, colleagues ama mabeshte. Unajua kuna wanaume wameoa, lakini asubuhi mabeshte wako kwa nyumba, mchana beshte amekuja, jioni ukisikia mwanamke ameanza kusema, "Ah, marafiki zako, ah, marafiki," ujue ameanza kukua threatened ya kwamba it's your friends who are occupying your heart. Ataanza kuwapiga vita. Ndio unapata anatumia wake wao messages, "Ambia mume wako wachane na mume wangu."
Taanza kuondoa jamu.
Ama akigundua ni kazi yako sana ndio inakuoccupy, unakaa kwa ofisi up to late. Tumewahi sikia zile kesi za mwanamke amekuja kazini kwa mwanamume na ameleta vita, amegundua kazi ndio imekuja. Anything that takes the place of her love, she will fight it. So wakati mwingine tunalaumu wanawake kwa nini ana behave hivyo, yet ashagundua ya kwamba wewe haumpendi ama unampenda and you have not expressed the love to her. Show love for your wife in all situations by all means. When she's mourning, muonyeshe unampenda. When she's low, muonyeshe unampenda. When she's happy, muonyeshe unampenda. When she's going through a challenge, muonyeshe unampenda. Unajua kuna wale wanaume ambao mwanamke your wife amefiliwa na mamake na unamwambia, "Wewe enda tu shughulika huko," ama you are in Nairobi, your mother in law has passed on, hauibebi kama mzigo. Unaona? So it's like yeye aenda ashughulike, ajue vile atazika, ni kama ni mama yake. Huyo si mama yake, ni mama yenu. That is the time a woman wants to see your love. You are there for her, encouraging her, it will be well. Si wewe peke yako umelose. We have lost, all of us. You know, when she's low, sometimes when a woman is expectant, wanaume anaona, ah, hiyo mimba yake, ana watch mpira mpaka saa 8 ya usiku. No, that is the time she wants to know you love her. Kwamba kila amebeba hajabeba peke yake. Kila anapitia hapitii peke yake. So wanaume tujaribu vile Adamu aliexpose mwanamke kwa upendo. So all women always expect you to show them love. Hakuna kitu ingine, hakuna ujanja hapo. Wanaume mnasemaje? Ama mmejikunja hapa studio Zack leo? Eh? Hii mambo ya upendo inawapelekaje?
Nasikiza, nasikiza, nasikiza kabisa.
Wengine ndio bado wanajifunza, lakini hiyo ni component ya maana katika nyumba sana. Na hiyo kama inakosa huleta matata saa ingine, hulete shida kwa nyumba kama umekosa kumwambia mwenzako ya kwamba unampenda. Unajua wanaume kuna yao yenye huwa wana expect kwa wanawake na automatically wamama huwa wanafanya. Na hii nayo wamama wana expect kutoka kwa wanaume wao, na wanaume wao nayo hawajui ya kwamba inafaa wafanye hivi, na hiyo ndio huleta shida. Kwa vile mwanamke amemtendea vile yeye anataka na huyu mwanaume naye hajatendea mama vile yeye anataka. Na sio kwamba mwanaume anajua, hajui ya kwamba akimwambia nakupenda, hiyo ndio kitu kizuri yenye ni kama manukato, umempa manukato. Sio umpe tu yale mahitaji mengine yenye anataka, mafuta, nini, kumtengenezea nywele, ni lazima umwambie unampenda. Hii unampenda hii, hata usipompa zile zingine, ataridhika na atatosheka.
Naam.
Na itaongeza upendo ndani ya nyumba.
Yeah, nimepata kwamba number one value ambayo mwanamke anapenda sana ni upendo.
Naam.
Any woman who is loved atatembea kama atatembea like a queen na ujasiri.
In fact, a woman who knows she's loved, she never grows old. Kwa sababu atakuwa mchangamfu kila mara. Akigundua tu anapendwa, anatembea akijua ya kwamba ninapendwa, na kwa sababu ya hiyo furaha ambayo inatoka ndani, they never age.
Mama, unamaanisha hatapata magonjwa hii yenye siku hizi tunajitengenezea hii yenye tunaanza na stress, mafikirio, Unaanza stress, stress inaleta vidonda, vidonda inaleta sijui nini, mambo inaanza kupile kwa mwili yako yenye haina dawa. Hii magonjwa yenye haina dawa ni sisi wenyewe tunaleta. Sasa huyu mama atakuwa young kila siku na kila wakati na atakuwa beautiful.
By the way, ukitaka kujua woman who is loved, muangalie tu appearance. Wanawake wawili same age wako kwa ndoa. Ukitaka kujua yule ambaye anapendwa na yani si ati anapendwa, tuseme yule ambaye anajua anapendwa.